A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi addaba rasulahu bi ahsanil adab wa athbata dhalika biqawlihi wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim alladhi qala fihi ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha kana khuluquhu al-Qur'an. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a khutahum ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji, tuko katika mfululizo wa mada ya tabia njema, na leo insha Allah tutazungumzia kusuluhisha waliogombana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azim. Hakuna kheri katika mengi ya wanaoshauriana kwa siri isipokuwa kwa yule anayeamrisha kutoa sadaka au kutenda mema au kupatanisha baina ya watu, na mwenye kufanya hayo kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuja mpa ujira mkubwa. Katika mambo ya kheri aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapozungumza kwa siri ni kuamrishana kutoa sadaka au kutenda mema, na kisha akataja kuhusu kupatanisha watu waliogombana. Ni jambo ambalo mara kwa mara hutokea katika jamii yetu, na bila shaka ugomvi na hizi ikhtilaf na kutofahamiana, sintofahamu na kukosana kosana ni silaha katika silaha hatari sana anayopenda kuitumia sheitani, kufarikisha watu watengane na kuchukiana baada ya kuwa ni ndugu au marafiki au majirani au baina ya mume na mke. Lakini Uislamu haukuacha kutilia hima jambo la kusuluhisha ugomvi kwa kutukumbusha fadhila zake kubwa katika Qur'ani na Sunna, kama tutakavyoangalia tukiendelea na hii maudhui. Hapa Mwenyezi Mungu akisema la khaira fi kathirin min najwahum, yani mengi ya wanaoshauriana, wanaozungumza kwa siri. La khaira, hakuna khairi katika mengi wanayozungumza kwa siri. Inamaanisha kuna ndiyo machache ambayo ni kheri, lakini mengi sio mazuri. Watu wenye kukaa kwenye vijiwe, mabaraza zinapowekwa, watu hukaa kuongea watu tu, kuangalia jirani huyu alikosana na yule, yule siku hizi yuko hivi, yule ni maringo, yule haongee na watu, siku hizi tangu apate neema hata wakwambii mashallah, tangu apate basi siku hizi anajiona, hataki hata kuangalia watu, hataki kusalimia watu. Huyu kakosana na mke wake, huyu mke wake sijui alisema nini, alimwambia mme wake hivi, alitukana sijui nani. Haya ndo mengi ambayo yamo kwenye vikao na mabaraza na vijiwe. Ndio Mwenyezi Mungu akasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika mengi ya wanaozungumza kwa siri, isipokuwa kwa yule anayeamrisha kutoa sadaka. Isipokuwa kama mtakuwa kwenye vikao hivyo, basi mwenye kusema, mwenye kuongea akaongea maneno mazuri ya kuamrishana kutoa sadaka au maarufin, au kutenda mambo mema, au islahi baina nas, au wakawa ni wenye kuongea mambo ya kusuluhisha kati ya watu. Na maadamu wamekaa ni watu kadhaa, watu wawili, watu watatu wanaongea, basi tumieni hiyo fursa. Anavyosema Mwenyezi Mungu, islahi baina nas, angalieni njia ya kujaribu kusuluhisha watu baina ya watu tofauti walizonazo, muangalie tutafanya mbinu gani, tutatumia njia gani ya kujaribu kurudisha hawa watu wawe pamoja tena.
Wasameheane, waache uhasama, waache uadui, sio tena kukoka moto zaidi. Mtakuwa mnafanya kazi ya sheitani, mnamsaidia sheitani juu ya ndugu zenu Waislamu, kwa sababu hamsaidii. Na hata wengine watoke kwenye kikao, huyu anakwenda kwa yule na wewe wengine wanaenda kwa yule, mnaendelea kuzidi kuwakisha ule moto, mnaendelea kuongeza kuni, mnaendelea kutia mafuta, mnaendelea kufulilizia ule moto uwake zaidi. Mnafurahia kuona ndugu zenu hawaongei, mnafurahia kuangalia ndugu zenu Waislamu wamekosana. Hata labda kule kuwa kwao pamoja hakukuwa kuna wafurahisha. Sasa leo mmepata mahala pa kusherehekea, ndio mnazidi kutia moto zaidi, wakosane zaidi. Si vizuri ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anasema mukae mujaribu kutafuta suluhu kati ya hao waliokosana. Au hamna hilo, basi kaeni muamrishane kufanya mambo mema, mfanye kazi ya kutoa sadaka. Mko manjiani wapi? Angalieni vitu vinavyoweza kudhuru watu, hata kutoa mwiba kama uko barabarani, kitu cha kuweza kumdhuru mtu barabarani muondoe, mpate sadaka hiyo. Muamrishane kwa mambo kama hayo, badala ya kukaa kwenye vijiwe, kukaa kwenye vikao vya kusema watu. Na Mwenyezi Mungu anasema waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo ya kuamrisha kutoa sadaka au kufanya mambo mema au kusuluhisha baina ya watu, mwenye kufanya hayo ibtighaa mardhatillah, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhim, basi tutakuja mpa ujira mkubwa. Kwa nini usipate ujira wa bure? Wewe ni kusema tu, mengine mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utaandikiwa ujira wako kwa kusema na kujaribu kuelekeza watu kufanya mema, utapata ujira wako, na wakifuata basi utaendelea kupata ujira wako kadri ya ujira wanaopata wao ambao watakaoifanya. Hautapungua ujira wako kwa ujira wao 10 10 utapata wewe pia. Kwa nini usitumie hiyo nafasi? Uko na watu mmekaa nao, waelekeze kwa mema, mtafute suluhu kati ya watu waliokosana mtaani kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwaambia maswahaba zake, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami wassalati wassadaqa, je, nikujulisheni lililo na daraja bora kuliko swaumu na swala na sadaka? Islahu dhatal bain, akawaambia ni kusuluhisha baina ya watu ni jambo bora kuliko swaumu na swala na sadaka. Na pale juu tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kuhusu nini? Illa man amara bisadaqatin. Na hapa Mtume pia anaongelelea masala ya sadaka, ya kwamba kusuluhisha baina ya watu ni bora kuliko kufunga, ni bora kuliko swala na ni bora kuliko sadaka. Kule wewe kwenda tu kutafuta ndugu waliokosana wawili, ukaongea nao wakasuluhishana, unapata ujira kupita ujira wa kufunga, wa kuswali na wa kutoa sadaka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha na kusema, wa fasadu dhatal bain, ama kuharibu uhusiano baina ya watu, hiya alhaliqa, huu ni uharibifu, uharibifu ambao utapata madhambi makubwa sana ya kukosanisha kati ya watu, watu wakachukiana, hata labda kusababisha maafa, sababu unaweza kukosanisha watu kwa jambo ambalo halipo, likawa ni jambo zito, likamsababisha yule akamdhuru mwenzake, akampiga na yule akafariki. Utakuwa umesababisha kifo ndugu yangu, utakuwa umeua. Kwa hivyo tuchunge sana ndugu yangu, tusiwe sababu ya watu kukosana. Ukisikia huyu amesema jambo fulani kuhusu mwenzake si zuri, basi kama huwezi kumzuia wewe nyamaza, usibebe ukampelekea yule yule, nimemsikia fulani akisema bana, wewe uko hivi na hivi, wewe uko vile na hivi. Itakuwa wewe ndio umebeba ule mzigo wa madhara ambayo yatatokea kwa sababu ya hilo la jambo ambalo umelifanya. Ni fadhila kubwa sana ndugu yangu kusuluhisha baina ya watu, na ni hasara kubwa kukosanisha na kufarikisha watu. Tutumie fursa ya kujaribu kuangalia mambo yaliyo mema tukiwa kwenye vikao, majalisa ambazo watu huweka mabarabarani, mabarazani, Yasiwe ni mabaraza ya hasara, yawe mabaraza ya dhikrullah. Mtume anasema wenye kukaa wakafanya dhikri kwa pamoja, kumtaja Mwenyezi Mungu na kukumbushana mambo ya kheri na kusoma Qur'ani na mambo kama hayo mema, malaika huwafunika kwa mabawa ya rahma. Sasa kwa nini mfanye Ibilisi ndiye akuja wafunike na bawa lake la shari na hasara? Wewe ukiwa na cover, umefunikwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kheri ngapi utatoka nayo hapo? Ndugu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, haimpasi Muislamu amhame ndugu yake zaidi ya siku tatu kabisa. Si sawa. Umekosana na ndugu yako Muislamu, isipite siku tatu haujarudiana naye, hausemi naye. Tafuta njia yoyote, tafuta mbinu yoyote ili kujaribu kurudisha ule uhusiano, muweze kuongea, muweze kusameheane. Mtume anasema yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha. Anasema hata wanapokutana, huyu anamgeuzia uso huyu na huyu anamgeuzia uso mwenzake. Yani hawataki hata kuonana. Yule akija muone mwenzake anakuja kule, huyu anageuka huko, anapitana naye, ni kama hawajuani, ni kama train zinapitana hizo. Hawasalimiani, hata kuonana hawataki hata macho kumuona mwenzake. Na kwa dada zetu, akiona mwenzake anakuja hivyo, basi kama hata rusha maneno makali makali na kurusharusha vijembe jembe wanavyosema, basi anatema mate pu, yani anaona ni chukizo hilo linakuja. Haifai. Itakusaidia na nini haya yote hayo? Ile hali Mwenyezi Mungu anasema mfanye bidii ya kusuluhishana. Mtume anasema isipite siku tatu hausemi na mwenzako, haujasuluhisha tofauti yako na mwenzako. Badala yake mnakutana, huyu anaangalia kule na huyu anaangalia kule, huyu anatemea mate huku na yule anatemea mate kule. Si vizuri. Na Mtume anaendelea kusema wa khairuhuma, na aliye bora katika hawa wawili, alladhi yabda'u bisalam, ni yule anayeanza kutoa salamu. Wewe ndo utakuwa bora, badala ya kugeuza uso na kutema mate na kusema sema maneno na kurusharusha vijembe, basi kuwa mbora kuliko yule. Rudi upande huu, kama anapitia kwa kushoto huko kuliani, basi rudi huko kwa kushoto, huyo mkutane naye, msalimie, mtolee salamu. Salamu ni amani, ndugu yangu. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Labda kwa kumtakia amani hivyo Mwenyezi Mungu atamfungua roho naye akaitika, kumbe labda alikuwa anangoja hivyo, akarudisha salamu. Khalas, fundo la kwanza lishafunguliwa. Hata kama mtaongea, toa salamu, pita, atajibu haya, asipojibu haya, kutana naye tena hivyo hivyo, tupa salamu. Mwenyezi Mungu atafungua moyo, atafungua nyoyo zenu, mtaanza kusemezana. Na ukitoa salamu ataenda labda atafikiria nyumbani, huyu nilimkosea na bado ananitolea salamu. Ama yule ataona kweli, okay, yule alinikosea na bado ananitolea salamu. Basi khalas, Mwenyezi Mungu akafungua nyoyo, mkarudi mkaongea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakanya katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, anasema faman hajara fawqa thalathin famat dakhala an-nar. Anasema atakayemhama mwenzake zaidi ya siku tatu akafariki akiwa katika hali hiyo ya kumhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, basi ataingia motoni. Sasa wacha yule atini mmoja, nyote wawili hamsemezani wala hakuna anayetangulia kujaribu kumuomba mwenzake msamaha wala kutoa salamu, nyote mkafa, hali ni hiyo hiyo, nyote mtaingia motoni. Na yule aliyetangulia salamu anataka suluhu, huyu mwenzake ndio hataki suluhu, basi wewe Mwenyezi Mungu atakuondoa katika hilo, kwa sababu wewe umejitahidi na umefuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini huyu ndio hataki. Kwa hivyo yeye ndiye atabaki katika hiyo, wewe utaondoka. Kwa hivyo heri utangulie. Ndio pale Mtume akasema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, aliye mbora wao ni yule atakayeanza kutoa salamu. Sasa wewe kuwa mbora, uanze kutoa salamu ili uondoke katika hili janga la kuingia motoni. Na huenda kila mtu anataka kupata suluhu, lakini sheitani amekukaa moyoni, Unaona utaonekana ni dhaifu mbele ya yule ambaye mmekosana naye. Huyu hataki kuanza na huyu hataki kuanza, lakini kila mtu anataka suluhu. Kwa hivyo ni Ibilisi anafanya kazi hapo. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim, toka nenda kwa mwenzako, mbishie, mtolee salamu, kaa naye, mwambie ndugu yangu, watu hukosana, lakini hivyo hivyo pia watu husameheana. Kama niliyoyasema ndiyo yametusababishia haya, wallahi basi nisamehe, nimekosa, nisamehe. Utakuta hii pia kumbe alikuwa na ngoja hivyo hivyo, wewe umekuja na yeye roho ikafunguka, akaitika salamu na akasema khalas, wewe pia nisamehe kama nilikosea. Khalas, ya maisha. Mtakaa mkaanza kuongea vizuri, mkaanza kucheka. Lakini kila mtu akipata ile kibri ya kiibilisi, basi nyote mtaingia motoni. Fanaudhu billah. Na kama umejaribu kumfuata mwenzako, kujaribu kutafuta suluhu na yeye hataki suluhu, basi tafuta angaa marafiki, tafuta watu wema, watu ambao wanaweza kuwa na ukaribu na huyo ambaye hataki, wakaongea naye, waambie bwana, ndugu yako ametutuma kwako, ndugu yangu hana neno, anataka mrudiane kwa urafiki wenu, mrudishe uhusiano wenu, anaomba msamehe, alikukosea ndio, lakini watu husameheane. Wale watajua njia ambayo watatumia kwenda kuongea naye. Kwani nani hakosi jamani? Kama tunamkosea Aljabbar, tunamkosea aliyetuumba, tunamkosea anayetupa pumzi bila malipo yoyote, aliyetupa macho, tunamkosea na anatusamehe. Tunamkosea na makubwa zaidi na bado anatusamehe. Kwa nini sisi binadamu tusisameheane? Kwa nini tufikie mahala ambapo tufe ili hali hatuongei, hatusemezani, tuna uhusiano mbaya? Ndugu yangu, tukimbie, tukimbie mbele, tukimbie kutafuta suluhu, tukimbie tutafute msamaha, tukimbie tutafute kurudisha ule uhusiano ambao umeharibika kati yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anfal, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, basi mcheni Mwenyezi Mungu na suluhisheni mambo baina yenu. Mwenyezi Mungu anatuhimiza hapa masala ya nini? Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu anasema na tusuluhishe mambo baina yetu, kwa sababu anatutakia kheri, anatutakia mema. Ameumba moto ndio, lakini si eti nia yake kuwatia motoni. Sasa kwa nini sisi tukimbilie motoni huko huko? Na tukiwa na nia njema, tukifanya hayo mambo kwa sababu ya radhi ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalainisha nyoyo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watukufu, kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiza maneno na tukafuata yaliyo mema, na atujalie tuweze kusuluhisha tofauti zilizopo baina yetu, alainishe nyoyo zetu. Waliokosana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie waweze kupata suluhu, warudiane, wasameheane. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.